Habari za wakati huu, leo nataka nipige story na wamiliki wa channel za YouTube. Kama unamiliki channel ya YouTube na uingizi pesa, basi itazame video hii mpaka mwisho, utajifunza kitu ambacho kitakusaidia leo kuanza kuingiza pesa nzuri kila mwezi. Kama mnavyoona hapa kuna channel maarufu tu zipo, zina subscribers wengi, lakini je, wamejiandaeje kuweza kupata pesa kutokana na hizi channel zao, kupata hao subscribers? Una subscribers wengi lakini yani unapoteza mapato, tunasema unapoteza mapato kwa sababu unashindwa kutega mitego ya kupata mapato kutokana na hao subscribers wako ulionao. Tukiona kama huyu hapa, huyu ana subscribers wengi tu, lakini kuna kitu akifanya ataingiza pesa nyingi zaidi ya hicho anazozipata hizo. Shida yetu sisi wa Afrika au wa Tanzania tunalizika na tulicho nacho. Ukiwa na milioni 1 basi unajiona wewe tayari una pesa za kutosha. Ukipata milioni 50 basi unaona kama ndio umemaliza kila kitu. Lakini ndugu yangu, akina Mengi walikuwa na mahela mengi, wana makampuni, lakini bado walikuwa wanaendelea kutafuta pesa. Bakhresa ana viwanda vikubwa, ana makampuni, lakini bado anatengeneza hadi pipi ya shilingi 10, pipi ya shilingi 50, anauza maziwa na kadhalika. Sasa wewe mpenzi mtazamaji ambaye unamiliki channel ina subscribers, kwa mfano huyu subscribers milioni 3, hapa anaweza akatengeneza pesa nyingine za ziada zaidi ya zile anazozipata sasa hivi kutokana na hivi vyanzo vyake. Mfano, akiweka namba za simu hapa kwamba kama una tangazo unataka nikutangazie kwenye hii channel yangu, utalipia shilingi 10,000 tu kwa mfano kwa video moja. Subscribers milioni 3, wewe weka tu shilingi 10,000 video moja ya tangazo lolote inayotangaza biashara yoyote, mchaji shilingi 10,000. Utapata watu wenye channel wanaotaka kupata subscribers watu wengi wengi, hata 1,000. Sasa zidisha 1,000 mara shilingi 10,000 10,000, utaona shilingi ngapi? Watu wengi wanapenda kutangaza kwenye channel ambazo ni maarufu kama hizi. Watu wengi wanapenda kutangaza biashara zao, kutangaza YouTube, kutangaza application, kutangaza websites na kadhalika. Sasa hao wenzetu ambao wamebahatika kupata subscribers wengi hawajagundua kwamba wanaweza wakakusanya hata hizo shilingi 10,000 10,000 wakatengeneza mamilioni ya pesa zaidi ya AdSense au Google Ads. Hili ndio wazo nalokupatia leo la biashara kutoka na YouTube yako unayoimiliki. Angalia sasa, kwa mfano huyu ndugu yangu Global TV akisema kwamba sasa aanze kukusanya hizo shilingi 10,000 10,000 kwa kila anayetaka kutangaza hapa. Weka tu tangazo, intro yako iweke intro ambayo itakuwa inatangaza kwamba yeyote mwenye tangazo anayetaka kutangaza chochote hapa atalipia shilingi 10,000 tu kwa video moja, na video anaitengeneza yeye, sio wewe mwenye channel. Yaani mimi nakutumia video, unaipost kwenye channel yako na kulipa shilingi 10,000. Watu 1,000 kwa mfano, kati ya hawa milioni 3 walio subscribe hapa, kuna hata watu zaidi ya 5,000 ambao wanamiliki channel wangependa kuzitangaza kwenye Global TV online. Sasa watu 5,000 wakikulipa shilingi 10,000 10,000 ukapost hizo video zao, una shilingi ngapi? Wengi tumestiki tu kwenye matangazo ya Google, tumestiki kwenye matangazo mengine, lakini kuna vyanzo vingine vya kutengeneza pesa kwa YouTube